Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Zedee Media, ni matumaini yangu kwa ni mzima sana na unazidi kuenjoy time hii hapa. Kama bado hujajiunga na sisi, fanya kugusa maandishi mekundu hapo chini ya video yako ambayo yameandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itajitokeza. Lakini pia usisahau kulike, kushare na kucomment, hapo utakuwa umetisha ile kinoma noma. Bwana, bado tuko na story ya huyu mchepuko wa Mwijaku. Story zimekuwa ni nyingi sana katika mitandao ya kijamii baada ya kusambaa kwa video kadhaa kwenye mitandao ya kijamii zikionyesha mrembo ambaye amepewa adhabu na wenzake akipigwa, akivuliwa nguo, lakini pia wakimnyoa nywele na kumfanyia vitu ambavyo ni kinyume kabisa na sheria. Wamejichukulia sheria mkononi, lakini pia ukiangalia sababu ambayo inafanya wamfanyie hivyo ni mwanaume wa mtu, yani ni mume wa mtu ambaye anasababisha hawa wamfanyie mwenzao kitendo kama hiko. Ni story ambayo kiukweli imeumiza watu wengi sana. Kila mtu ambaye ametazama video hiyo ameona kabisa hao mabinti ambao wamemfanyia mwenzao kitendo hicho ni mabinti ambao hawana utu kabisa. Bwana, baada ya hayo tu kutokea, tumeshuhudia kwamba Mwijaku mpaka sasa hajazungumza kitu, lakini tunafahamu kwamba mara nyingi sana alikuwa akiposti kuhusiana na familia yake, mke wake mzuri, mtoto wake, na amekuwa akionyesha kwamba familia yake ni familia ambayo ina furaha wakati wote. Na hili lote ambalo limetokea ni jambo ambalo linaenda kutikisa familia ya Mwijaku, kwa sababu tunafahamu kwamba sio jambo la kwanza kutokea kwa skendo hizi kumkuta Mwijaku. Kuna kipindi pia lilitokea jambo fulani la msanii ambaye anaitwa Menina, ambalo hilo nalo lilikuwa lina trendi na lilikuwa linamhusu pia Mwijaku huyu huyu. Na sasa hivi tena limetokea hili ambalo linahusu wadada ambao inasemekana hawa ni wanachuo, ni wanafunzi wa chuo fulani hivi. Kwa hivyo inasemekana hawa nao wanahusika na Mwijaku, na ugomvi mkubwa huu ni kwa sababu huyo binti ambaye anampiga mwenzake aliachwa na Mwijaku, alikuwa ni mpenzi wake Mwijaku, wakaachana. Kwa hivyo huyo ambaye amepigwa ndiye ambaye akawa na Mwijaku na vitu kama hizo, hadi kusababisha mpaka sasa kufanyiwa kitendo ambacho amefanyiwa. Lakini pia Juma Lokole alizungumza na kusema kwamba story hii alikuwa nayo kitambo sana, lakini kwa sababu Mwijaku ni mtu wake wa karibu, basi aliendelea kuivungia na mpaka sasa ikavuja kwenye mitandao ya kijamii na ikamfikia dada wa taifa ambaye ni Mange Kimambi. Akaiomba serikali kwamba ichukue hatua za kisheria kwa wale wote ambao wamehusika na swala hili ambalo limeweza kutokea. Na feedback ambayo aliipata Mange Kimambi ni kwamba tayari sheria ishaanza kuchukua hatua zake, na binti ambaye alifanyiwa hicho kitendo alipatikana kwa ajili ya kutoa ushirikiano na mwisho wa siku aweze kuipata haki yake. Lakini pia bado wadau wengi wanazungumza mengi kwenye mitandao ya kijamii wakisema kwamba vipi sasa hivi familia ya Mwijaku ina hali gani, kwa sababu tumeshuhudia Mwijaku bado anaposti matangazo yake na anaposti akiwa yuko Dubai, kama vile hamna kitu ambacho kinaendelea, na mke wake mpaka sasa hajaposti chochote kile kwenye mitandao ya kijamii, kitu ambacho kinaonyesha kwamba kuna kitu ambacho sio kizuri kinachoendelea katika familia ya Mwijaku na vitu kama hizo, huku wadau walio wengi wakisema kwamba huenda hii ikawa ni moja kati ya sababu kubwa zinazofanya ndoa ya Mwijaku iweze kuterereka kwa sasa, kwa sababu tumeshuhudia kwa Mwijaku hajazungumza kitu, lakini pia hata mke wake hajapost chochote kile kwenye mitandao ya kijamii kuonyesha kwamba hiki cha wakati huu kimeweza kumgusa. Kuna kile ambacho kilitokea kile kipindi, lakini baadaye waliendelea kuwa pamoja, na hiki ambacho kimetokea leo huenda kikaitikisa ndoa ya Mwijaku na vitu kama hizo, huku wengine wakisema kwamba mwaka huu watu wengi huwa wanaachana. Kama aliachana Haji Manara kwa kutoa talaka, basi kipindi hiki Mwijaku atazitoa talaka kwa lazima, kwa sababu ameonekana kumkosea mke wake na vitu kama hizo, kwa sababu mara nyingi sana amekuwa akizungumza akisema kwamba watu waache zinaa, waache mambo ya mabaya, kuumiza wake zao, lakini yeye ameonekana na mfano mbaya kwa sababu yeye ndiye ambaye anafanya hivyo vitu ambavyo vimeweza kutokea. Bwana, hivi unajisikiaje mtu ambaye anakukataza kufanya kitu fulani na anakemea kabisa, akikuona labda unafanya kitu fulani hata kama hajakielewa vizuri, anahisi umefanya mambo mabaya, alafu kumbe huyo mtu ndiye ambaye anafanya hayo mambo mabaya na vitu kama hizo? Kwa sababu inavyosemekana ni kwamba hao mabinti ambao wamepigana kwenye hizo video ni mabinti ambao Huyo ambaye amempiga mwenzake ni modo, yani anajitafuta tafuta kwenye umodo na vitu kama hizo, na ndo maana Mwijaku akawa naye kwa ukaribu, huenda labda nilimwahidi kumsaidia na vitu kama hizo. Lakini pia baada ya hizo stori zote kuzidi kutrend kwenye mitandao ya kijamii, baada ya kujulikana kwamba ndiye ambaye Alisababisha mrembo huyo kupitia hilo jaribio la kupigwa, kuteswa na kufanyiwa kila kitu kibaya, akafuta akaunti yake ya Instagram ili labda watu wasimpate, lakini bila kufahamu kwamba tayari watu wengi walishampata na kumfanikiwa kuona picha zake na baadhi ya interview ambazo aliwahi kufanya kipindi hiko wakati anajitafuta tafuta ili aweze kuwa modo. Yeye alijikita kwenye umodo, na hata ukiangalia kwenye profile yake kabla haijafutwa aliandika kwamba ni modo na vitu kama hizo, lakini ndio limetokea la kutokea na mambo yamekuwa ni mengi sana. Kiukweli hamna mtu ambaye amelipenda hili swala, kila mtu amechukia na kukasirishwa kabisa na vitendo hivi ambavyo mabinti hao wamemfanyia mwenzao. Wamemnyoa nywele, wamemvua nguo, lakini pia wamemfanyia vitendo vibaya ambavyo hakustahili kufanyiwa mwanamke mwenzao. Yaani wao ndio ambao wangetakiwa kupinga ukatili na sio kuendeleza ukatili. Bwana, katika hilo una maoni gani mpenzi mtazamaji? Bila shaka umetazama video zote ambazo zimetrend kuhusiana na mrembo huyo ambaye amefanyiwa kitendo hiko. Dondosha maoni yako, lakini pia ukidondosha maoni ya kutoa ushauri kwa ajili ya kujenga itakuwa ni poa zaidi.